Habari zenu, leo nakwenda kuwaletea gharama za kuingia Canada. Unahitaji uwe na kiasi gani na visa ya aina gani ili uweze kuingia Canada. Kwa hiyo wewe utachagua ni visa gani utakayoitaka hapo, ni visa gani utakayoitumia na gharama zake. Kwa hiyo zisikiliza kwa makini, utajua ni kiasi gani unachostahili ili uweze kuingia Canada. Kwanza kabla ya kusikiliza hii video, kwanza sikiliza mwanzo mpaka mwisho, usiishie njiani ili uweze kujifunza vitu vizuri. Kwanza kabla ya kusikiliza, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe hapo, kisha bonyeza alama ya kengele, share, like, comment, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Kwa hiyo sikiliza kwa makini mwanzo mpaka mwisho, ujue ni visa gani itakayo kutoa kuingia Canada na gharama zake. Kwa hiyo sikiliza kwa makini. Najua kuna watu wengi wanatamani kuingia Canada, hawajui ni gharama gani zinahitajika. Na kwenda kuanza na visa ya visitor visa. Hii visa ya visit, hii visa gharama yake, yani visa kwenda kutembea. Hakuna visa ambayo huwezi ukalipia. Hii visa kwanza utakwenda kulipia dola, yani visa yake unalipia dola 100. Gharama zake dola 100. Na gharama za kwenda kule dola 300, dola 3,000. Kwa hiyo visa yake utalipia dola 100, gharama yake ni dola 3,000. Ndio gharama ya hii visa. Visa ya pili ni visa ya study permit, yani dola ya kwenda kusoma kwa wale wanafunzi. Kama unasomea college yote, kama unasomea kozi yoyote, inategemea labda ni chuo, university labda. Sana sana chuo utalipia dola 1,500, dola 150 kwa ajili ya visa. Dola 150. Kwa hiyo hapo utakalculate, utachange, utajua dola 150 ni sawa sawa na shilingi ngapi ya Kitanzania. Kwa hiyo utaweza kulipia hiyo. Pia kwenye akaunti kwa mwaka uwe na kiasi cha dola 2,000 kwenda juu. Kwa wale wanafunzi wanakwenda kusoma, uwe na kiasi kuanzia dola 2,000 na kuelekea 2,000 mpaka 2,000 na mpaka 3,000 ndio kiasi chake. Utatakiwa ulipie huku Tanzania. Yaani ukiapply hicho chuo watakupa akaunti ya chuo, yani akaunti ya kule utailipia. Ukishalipia utaonyesha kabla ya kulipia visa, yani kabla hujapewa visa utaonyesha akaunti, utaonyesha umeingiza kiasi hicho cha pesa. Bila kuonyesha hicho akaunti hupewi visa. Watakwambia kabisa tunahitaji akaunti ya shule, akaunti hiyo watakupa akaunti pale, utalipia, utaifungua, utalipia. Kwa ukishaonyesha hizo kiasi, ukionyesha kiasi cha hizo fedha utapewa visa, na hii visa utalipia shilingi 150 dola, kwa ndo utaweza kuondoka. Visa inayofuata ni work permit. Hii visa ya permit ni visa ya kazi. Hii visa utalipia dola 155. Pia hii visa ni lazima ukalipie medical, yaani utacheki afya, utacheki nini, utaondoka. Kumbuka hii visa nilisema visa ya kazi una apply kwenye job bank pale, ukiapply pale utakutana na kazi nyingi, utalipia yani kiasi chake. Hii ya work permit ukiapply job bank pale kuna kazi aina nyingi. Ukisha apply utapata mwajiri pale atakulipia kila kitu, ila wewe utalipia kiasi cha dola, yani visa yake utalipia dola 155, ila wewe mwajiri atakulipia kila kitu, kasoro hii ya visa utalipia wewe. Sio kila kitu mwajiri analipia, hapana. Utalipia visa dola 155. Kuna watu hapo wameondoka na wamelipia. Juzi nimeshuhudia kuna watu wameondoka, wameapply kazi wakapata. Usikate tamaa na usiapply kazi moja, kazi ziko nyingi. Unaweza ukaapply hata kazi 10, 20 kwa siku. Unaweza ukapata kazi hata moja, mwajiri akakuona akakulipia kila kitu, ukaapply ukaondoka. Haya, kuna visa permanent resident.
Hii visa unalipia kiasi, yani application yake unalipia dola 1325 na kila kitu utaweza kuondoka. Kwa hizi ndo aina za visa na gharama zake. Nafikiri mmeelewa na mmesikiliza kwa makini na mtakwenda kujifunza kitu. Hizi ndo gharama zake. Sana sana watu wengi wanaipenda kuitumia sana visa ya work permit kwa sababu wengi wao wanapenda kuapply kazi. Nakumbuka huu ndio msimu wa kuapply kazi kwa sababu baridi limeisha, kazi ziko nyingi, unaweza ukaapply kazi, kuna kazi za mahotelini, kuna kazi za kulea wazee, kuna kazi za mashambani, kazi ziko aina nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukaapply kazi pale, mwajiri akaona, akakulipia kila kitu, nauli, kila kitu anakulipia. Kumbuka ukishafika huko, kila siku naelezea, ukifika kule huyo mwajiri atakukata pesa yake kidogo kidogo, sio kwamba nakulipia kila kitu bure, hapana. Ukifika kule mwajiri wako atakukata kidogo kidogo kwenye mshahara wako. Akishamaliza kukukata pesa yako kisha unaweza ukamaliza kama ni miaka 2 kazi au kama ni mwaka, unaweza ukamaliza mkataba ukaapply tena, ukaendelea au ukatafuta sehemu nyingine. Na kumbuka kwamba ukishaipata hii kazi ya kazi labda ya mashambani, kazi ya wapi, huruhusiwi kwenda kwa mwajiri mwingine yeyote mpaka mkataba wako utakavyoisha. Kama ulio apply kazi mashambani, mwajiri amekuona labda kuvuna matunda nini, mpaka mkataba utakavyoisha, kama ni mwaka, kama ni miezi 6, mkataba ukiisha ndo unaruhusiwa sasa kuapply kazi sehemu nyingine. Na usikimbilie kuapply kazi zenye mshahara mkubwa, zitakukost. Tafuta kazi yenye mshahara mdogo. Kazi pia zenye mshahara mdogo ni nyingi, na hizo pia watu wengi hawazikimbilii kwa sababu wanajua mshahara mdogo. Kwa wewe apply hiyo kazi yenye mshahara mdogo, itakusaidia wewe. Najua mmenisikiliza na mmeelewa. Asanteni sana.